Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na mkurugenzi wa HB Boxing, ndio wasimamizi ama mapromota walioandaa bonge moja la pambano la Fadhili Majiha dhidi ya nafikiri ni Mexico, Filipino. Kwa hiyo tupigana story, tueleze namna ambavyo wameandaa, lakini pia kutakuwa na ngumi kali zinahusiana na dada zetu. Tunafahamu Stumai Muki na tunafahamu zinachomoka pale, lakini pia wapo mabondia wengine katika hizo fight. Lakini fight kubwa itaenda kupigwa pale Mwanza, tunasema Royal Tour, kwenye engo ya kumsapoti Rais Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu kuhakikisha michezo inasonga mbele kama ilivyokuwa kipaumbele kwake, basi na sisi lazima tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi, kwema?
Kwema, habari ya saizi?
Salama tu mzima.
Jukumu mimi si jambo.
Bwana, kwanza hongereni. Nyinyi ni of course ni wageni kwenye ngumi. Kipi kilichowasukuma kuingia kwenye mchezo wa masumbwi?
Ya, kwanza kabla ya ugeni, sisi ni wageni kwa kuandaa, lakini ni wenyeji kwa sababu tumekuwa na ushabiki mkubwa wa ngumi toka muda mrefu. Kwa hiyo tuna kilichotusukuma ni kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo tulifikiri kwamba tungekuwepo sisi vingekuwa vile ambavyo tunavyotaka. Lakini kikubwa zaidi tumeona kwamba kuna ombwe kubwa la mabondia na huu mchezo umekuwa sasa ni mchezo wa pili kwa kupendwa Tanzania. Na katika kuongeza ajira, unajua michezo ni ajira. Kwa hiyo imetusukuma sana katika kazi zetu tunazofanya kwamba tuone kama ni jinsi gani tutarudisha vitu tunavyofanya katika jamii. Tukaona sasa tuandae pambano, na hili limetuchukua baada ya kuona kwamba boxers ni wengi. Mpaka sasa hivi kadirio ambalo si rasmi inakadiriwa kuwa ni boxers 512 Tanzania. Sasa boxers 512, sponsors hawafiki hata 20. Na platform ya kuonyesha vipaji vyao kwa hawa watu wengine inakuwa ni ndogo sana. Tukaona na sisi tuwe part of promoters, tuwasaidie wale ambao wamelianzisha hili gurudumu ili tuone tunaweza tukafika wapi. Lakini tumeona ni jinsi gani tunaweza na sisi kuchangia katika pato la taifa kwa kukuza utalii, na kama ulivyotangulia kusema kwamba mama yetu alianzisha Royal Tour, lakini mwendelezo wake haukuwa sana kwa kiwango kikubwa, labda kwenye upande wa timu za Simba na Yanga unaona wanakuwa na Visit Tanzania na nini. Sasa sisi tumeona tulete hii sekta ya utalii tu engage na sekta ya michezo ili tuone tunafika wapi katika kuongeza pato la kitaifa na kuwashawishi sasa vijana na boxers wengine ili waweze kuwa na utamaduni wa kwenda kutembelea katika vivutio. Lakini tulichokifanya zaidi, tumeona kabisa watu wengi wamebezi Serengeti, Ngorongoro, sijui wapi. Kwa hiyo sisi tumeona tuchukue kwa upande wetu vile vivutio ambavyo sio popular sana, yani havitajwi sana, na ndio maana tukaanza sasa tukatengeneza fight ndogo Karagwe kwa ajili ya boxers waende kufight kwenye, waende kuvisit kwenye Burigi Chato kule. Wakitoka hapo waende katika vivutio vingine, lakini tutakuwa na tunatarajia katika utaratibu wetu kwamba kila boxers anaingia mkataba na sisi awe tayari kuingia kutembelea vivutio ili sasa aweze kutangaza, na sio wa ndani tu, hata wale foreigners boxers. Kwa hiyo huo ndio utaratibu tumeona tuanze nao sisi.
Fight kubwa ni ya Fadhili Majiha.
Yes.
Kwa nini Fadhili?
Ya, Fadhili Majiha kwa sababu wengi hawajui. Unajua Fadhili Majiha ndio bondia namba 1 Tanzania. Ana nyota 3 ukifuatilia katika uzito wake. Lakini tukiachana na uzito wake, hata katika uzito mwingine hakuna boxers yote ambaye ana nyota 3. Lakini amekuwa hapati nafasi ya kuonekana. Kwa sisi tumeona tuanze na hii dhahabu. Maanake Fadhili Majiha tunamuona ni kama ile hidden gold, ile dhahabu iliyojificha. Kwa hiyo tumeona sasa tuinyanyue, tuone wale ambao hawamjui na yeye awe na platform ya kuonyesha kile alichonacho. Kwa sababu tumekuwa na yale mazoea, na haya mazoea yanatokana na wale mabondia ambao wamefuatiliwa, sio kwa ubaya. Kwa hiyo kama soko lipo kwa Twaha, watu watamtangaza Twaha, watamtangazwa, lakini sio kwa ubaya anachokiongea. Maana yake ni kwamba hata huyu ambaye ana nyota 3, basi naye tumpe platform ya kuonekana, kwa sababu tunamwamini vile vile na ni mtu ambaye ana mchezo mzuri sana. Yes.
Watu walitegemea by HB mngekuja labda na moja kati ya mabondia ambao wana platform kubwa, labda mfano Mwakinyo, Twaha, Mfaume, Dula. Hawa kwenye hesabu zenu mmeona hawaingii?
Au watakuja, lakini kama tulivyosema sasa sisi tumekuja kujitanabaisha kwamba tunafichua, tunawapa platform boxers wote, sio hawa tu unaowataja wewe.
Kwa boxers wote ambao tutakuwa tumeingia makubaliano nao, tutawapa platform mmoja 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 mmoja. Tunataka wigo uwe mpana, lakini ndugu mtangazaji, ushawahi kufikiria kwamba what if Mwakinyo akiretire, tutakuwa na Mwakinyo gani mwingine? Au Twaha Kiduku akisema kwanza leo nimeamua, kwa sababu ni hali yake, kwanza leo nimeamua bwana kustaafu. Unajua maboxers wakiamua kustaafu huwa watangazi kwamba miaka mitatu ijayo minne, anaweza akakurupuka kesho akamwambia bwana mimi nimestaafu. Kwa hiyo tutakuwa sasa hatuna wale ambao unaona wana mvuto kwa washabiki. Kwa hiyo tumeona sasa tuandae, tuweke wigo mpana wa kuwa na watu wengi wenye mvuto. Kwa hiyo huyu akionyesha vizuri ataonekana, atakuwa ni vizuri na ataonekana vizuri kama ambavyo ameonekana wengine.
Kwenye issue ya mpinzani wake mmemleta Mfilipino. Kipi mlichojiridhisha? Kwa sababu sasa hivi Tanzania kidogo wameamka kwenye ngumi, wanataka kuona fighting kubwa, ichezo kikubwa kama unavyoona fighting nyingine. Kipi mlikizingatia?
Wafilipino wanaga kazi mbaya kwanza, kwa asili yao hawanaga kazi mbaya. Cha kwanza tumezingatia hicho, lakini cha pili tumemfuatilia vizuri. Ni bondia ambaye performance yake iko vizuri, kwa sababu swala la kupigwa au kupiga halimaanishi kwamba performance sio nzuri, lakini ni bondia ambaye anaweza katoa burudani na akatoa changamoto vizuri sana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumejiridhisha, lakini hata ukiangalia Wafilipino kiasili, nadhani na wewe unafahamu, ni watu ambao sura zao laini, lakini wagumu sana wale. Wagumu hasa, na huwa kazi zao haziishii. Umpate knockout haraka haraka kwa Mfilipino sio rahisi. Kwa sababu na wao wana mvuto. Kwanza tumejiridhisha na hilo kwanza. Yes.
Fighting haichezwi Dar es Salaam, inaenda kuchezwa Mwanza. Kwa nini mmeamua kuitoa Dar es Salaam kuipeleka Mwanza? Na watu wengi wanaamini Dar es Salaam labda ndio sehemu ambayo inakusanya mabondia wengi na wapenda michezo ya ngumi.
Mabondia wako Tanzania nzima. Watu ambao kwanza tunajaribu kuwa inspire wale ambao hawajapata nafasi ya kupigana, lakini tunataka ngumi zisambae Tanzania nzima. Lakini si hivyo tu, tunataka tuwavutie watu sasa kwa ajili ya vivutio. Sasa Dar es Salaam hakuna kivutio, kuna Sabasaba tu pale wakija kuonyesha maonyesho. Kwa hiyo tukaenda Mwanza kuna Sanane, lakini kabla tujafika Mwanza ndio maana umeona tumetengeneza fight ndogo Karagwe kwa Mheshimiwa Bashungwa pale. Na yeye ndio nadhani atakuwa ni mtu ambaye ameshawishi sana ili ifanyike. Kwa hiyo tunatoka pale, tutatoka tutahama. Iko siku utashangaa tuko Mbeya, tutaenda Iringa, tunapeleka fight Tanzania nzima kwa sababu tumejiandaa kuona kwamba ni jinsi gani hii michezo inaleta ajira kwa watu. Kwa hiyo ndio maana tumepeleka Mwanza. Yawezekana na lingine litaenda Mwanza ili watu waone kwamba Mwanza wanafanya vizuri. Ukumbuke kabla ya hapo Songea ilikuwepo nadhani bila kukosea, Songea kitu kama hicho. Kwa hiyo tutatambaa Tanzania nzima, sio hapo tu. Kwa hiyo tumeamua tuitoe Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ni miaka mingi, yani tusikalili. Baada ya hapo huu mchezo utakuwa kama mpira unavyoona. Unakumbuka Kigoma palikuwa na timu ya mpira imekuwepo. Kwa hiyo na sisi tunafanya hivyo kama vile kwa ajili ya nia moja tu ya kukuza vipaji na kuwavutia watu na kutangaza utalii wa Royal Tour. Yeah.
La mwisho, ongea na Watanzania, mashabiki wa ngumi wamekuwa wakienda ulingoni kushuhudia ngumi, wamekuwa wakilipia vingamuzi vyao kushuhudia ngumi. Kipi cha special wanaenda kukutana nacho?
Sisi sio tofauti na mapromota wengine, lakini tulichoandaa sisi tumeandaa special kwa sababu bout tulizoziandaa ni kali. Tunamwongelea Fadhili Majiha, lakini kuna Stumai Muki, kuna Eugene Kayange ambao hawajawahi kukutana, nafahamu mnafahamu hilo. Kuna Aumba Somba na Dada Nasra, ni fight ambazo sisi tumechanganya mpaka agenda, lakini kuna vijana wadogo wapya ambao kuna fight moja ilifanyikaga Mlimani City kama unakumbuka. Alikuja kijana mmoja kutoka Mbagala, samahani jina lake nimelisahau kidogo. Saidi Bwanga. Watu hawakuwa wanamjua. Sasa sisi tunawataka wakina Saidi Bwanga. Alifanya kitu ambacho kilikuwa special, nadhani fight yake ilikuwa ni nzuri kama vile main card vile ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tunachotaka utofauti wake uonekane pale. Kuna watu wapya utawaona pale watakuwa ni tofauti na mapambano mengine ambao wamekuwa wakiyaona, lakini tumeandaa mandhari nzuri. Tunashukuru Splash pale, tutakuwa Rock City Mall. Mandhari yatakuwa ni tofauti kabisa na mengine ambao walioyazoea. Kila kitu kitakuwa ni tofauti. Tumechukua muda mrefu sana kusoma hii box, zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo wajiandae kusubiri kitu ambacho ni tofauti na ambacho alichokizoea. Hicho ndicho ambacho naweza kuambia Watanzania wakaribie sana. Na kingine bado sisi tunafanya sisi kama sisi HB hatujawa na wadhamini. Kwa hiyo kuna nafasi tosha sana, zipo nyingi za kutosha kwa ajili ya kutangaza biashara zao. Kwa hiyo kuna nafasi za kutosha za watu kuja kutangaza udhamini.
Bwana kiongozi, nasema asante kwa timu yako.
Okay, nashukuru sana.
Dauga, nimeshamaliza.